Ya leo tutajifunza namna sahihi ya kupiga mahindi dawa. Watu wengi wamekuwa wakihangaika ni namna gani sahihi ya kupiga mahindi yao dawa ili yasiweze kudhurika na wadudu. Katika mahindi yana steji kubwa tatu: steji ya kuota, ya kukua na ya kuchanua, yaani ile steji ya kutoa mbelewele, ambapo muhindi ndio inakuwa steji ya mwisho ya kuweza kubeba mahindi na kwenda kuelekea kunenepa. Kwa katika stage hii ya chini hapa ya kuota na ya kukua, huwa mara zote mahindi huwa tunapiga hapa katikati dawa hapa. Mahindi yetu tunapiga hivi katikati. Kwa nini tunapiga mahindi dawa? Kwa nini tunapiga mahindi dawa hapa katikati? Kwa nini tunapiga dawa katika mahindi hapa katikati? Kwa nini? Hii ni sehemu ambayo inakuwa au ni sehemu ambayo jani jipya linaendelea kuchipua katika stage ya muhindi kukua. Hapa ndio sehemu ambapo jani jipya linatokea na ndio muhindi unapoanza kurefuka kuanzia hapa. Kwa hiyo unapopiga dawa hapa inapelekea wewe kuzuia wadudu wasiweze kuchekua, kwa namna nyingine tunasema kubangua majani yasidhurike. Kuna wadudu wanaitwa vipepeo weupe. Wale wadudu ndio huwa au vipepeo weupe, na kuna wadudu wengine huwa ambao wanataga mayai katika mahindi hapa katikati. Kwa hiyo wanapotaga mayai hapa huwa wanapelekea kuna wadudu, kuna mafunza au kwa jina kwa huku shambani kwetu tunawaita viwavi jeshi, au kwa namna nyingine tunawaita mbenya. Huwa wakishaanza hapa kati wanashambulia kiasi kwamba muhindi wako hautaweza kukua. Kwa hiyo ukipiga hapa unazuia wao wasishambulie haya majani mapya katikati na muhindi wako uweze kufanyaje kukua. Na usipulizie sana maji, wewe piga mvuke tu, mvuke tu unatosha. Ukipitisha jua, imradi tu umehakikisha kwamba dawa imeingia, basi dawa yako hakika itafanya kazi. Na katika stage ya kuchanua nitakuonyeshea sehemu ambayo unatakiwa upige kipindi muhindi wako unaanza unakaribia kuchanua, unataka kubeba muhindi, nitakuonyesha sehemu sahihi ya kuweza kupiga. Ngoja nikuonyeshe sehemu ambapo muhindi umedhurika sana, sehemu ya katikati hapa katika stage ya kuota na kukua, jinsi muhindi ulivyodhurika hapa mpaka umepelekea usikue kiusahihi na kama udumai utetereke katika afya yake. Unamuona huyo mdudu huyo huyu? Hawa ni wadudu wabaya sana, usipopiga huwa wanapenda kukaa humu katikati. Kwa hapo unavyoona nimetoka kupiga na kuwa kama nimemfukuza. Kwa huwa wanachakua mahindi na kuwa kama hivi hapa katikati. Kwa hiyo ukichelewa sana wanakuwa wanaharibu kabisa kama hivi hapa. Wanaharibu kabisa mahindi. Umeona hivyo? Yaani kuoneshe kama hivi wanachakua kabisa, wanaharibu kama hivi hapa. Umeona? Kwa wadudu ni wabaya sana hawa. Muona hawa? Hawa ndo wanaopelekea mahindi kuwa hivyo. Kwa ukichelewesha tu mahindi yako yatadumaa kwa sababu ya wadudu. Ngoja nikuoneshe sehemu ambapo mahindi yanaanza kuchanua, yani kubeba, sehemu ambapo unastahili kupiga. Hii ni stage ya ukuaji, na stage ya uotaji vile vile unapiga dawa kama ifuatavyo. Ngoja nikuoneshe kabla hatujaelekea sehemu ya kuchanua. Huwa kama hivi stage ya uotaji hapa imetoka kuota. Nayo mahindi unapiga hivi. Umeona hivi?
Hii akiwa anaota unapiga hivi tu. Hii ndio hivyo ndio namna sahihi ya kupiga mahindi yako dawa. Yakiwa yanaota ni kama hivyo, yakiwa stage ya ukuaji unapiga kama hivi. Ikiwa stage unapiga hivi juu. Na usifanye mmea ulowane sana. Unapitisha mvuke tu unatosha kwa dawa, kwa mahindi yako. Asante, basi endelea kuangalia nikuoneshe kipindi cha kubeba au cha kuchanua inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo katika stage hii ya muhindi unavyoanza kufunga juu huku juu inapokaribia kuchanua muhindi huku juu huo una kawaida ya kufunga. Hii sehemu inakaribia kuchanua, kutoa mbelewele. Na kikawaida hii ni mbegu ya aina ya sweet corn, huwa inawahi kuchanua. Kwa hiyo inapochanua hii sweet corn ina kawaida ikichanua huwa na huku kwenye kubeba huwa inabeba hivi kama unavyoviona. Kwa hiyo ikitokea hivi vinaanza kubeba huku juu, unaacha kupiga huku. Unaacha kupiga huku juu kama ilivyo kawaida kwamba unapiga huku juu, unaacha kupiga huku, unaanza kupiga humu. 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 Kwa hiyo dawa utakuwa unapiga humu kama hivi. Sio huku juu, hapana. Ikiwa ishaanza kubeba wewe unapiga humu, ili kuzuia wale vipepeo wasitage mayai na kusiwepo na wadudu humu ambao watapelekea mahindi kuharibika. Kama huja subscribe channel ya Peter Mbuligwe, nakuomba usubscribe channel hiyo. Huwezi ukaangalia video zangu kama usubscribe channel, utakuwa unapitwa na mambo mengi. Utakuwa na shamba skills zote zinazohusiana na masuala ya kilimo. Kuna couples of videos ambazo kila siku zitakuwa zinadondoka. Karibu, kama huja subscribe naomba subscribe, na kuomba usisahau kucomment katika video hii una maoni gani kuhusiana na video hii. Asante sana.